Mambo vipi mtazamaji wa Mtanange TV, karibu tuendelee kuizungumza michezo kwa ukubwa zaidi. Tuko na shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu anafahamika kama Mandala Simba, kuzungumza naye mengi ya kimichezo ambayo ameendelea kujitokeza hasa upande wao Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapo jana rais wa heshima lakini pia mwenyekiti kwa upande wa wawekezaji amezungumza ama ametoa tamko mishale ya saa 4 za usiku. Kila mmoja amekuwa na mapokeo yake kulingana na kile ambacho alikizungumza. Wapo ambao wanadai walichokitegemea kizungumze sicho ambacho amekizungumza, lakini malalamiko yake kuhusiana na namna ambavyo watu wanadai kwamba hatoi pesa, ameendelea kuanika hadharani na kutaja pesa ambazo anazitoa na kuziwekeza pale upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba, kitu ambacho pia kimezua sintofahamu kwa watu wengi. Je, yeye hanufaiki na chochote kwa upande wa Simba? Kwa nini malalamiko kwa upande wake yamekuwa mengi zaidi? Tuko na Mandala atuambie kwanza, aliposikia tamko litatoka alitegemea hiki ambacho kimezungumzwa na tajiri Mohamed Dewji, Mo Dewji, kilikuwa ndo hiki. Mandala, mambo vipi?
Niambie ndugu yangu.
Uko fresh?
Umependeza.
Asante, umependeza pia.
Smart girl. Hai. So Nakujaza wapi mtoto mzuri vipi?
Unanijaza bana. Poa, kubwa Mandala, ndo hivyo kimetuleta leo hapa kwako kuzungumza. Hapo jana kuna tamko lilitangazwa mapema tu kwamba tajiri atatoa tamko saa 4 usiku. Umesikiliza alichokizungumza takriban dakika 6. Kwanza tuanzie hapa. Ulitarajia azungumze kitu hiki ama ulikuwa unategemea atazungumza kitu gani?
Kuna asilimia kama 50 nilitarajia ataongea kwa sababu wapo baadhi ya watu, wapo baadhi ya wanasimba, wapo baadhi ya watu wengine washabiki wa mpira wanamnyoshea kidole kwamba tajiri hatoi pesa. Kwa hiyo katika matamko yake nilitarajia moja hapo ndo atalisema, kwa sababu ukifuatilia hata nyinyi waandishi mkituoji mnagusia hapo, hamuamini kama tajiri anatoa hela. Kwa hiyo lazima niliamini haya maneno atakuja kuyazungumza kwa asilimia 50, japo kuna baadhi ya maneno yamekuwa surprise kwa upande wangu mimi, lakini sio kuyajaji. Kikubwa tuione hii, na nyinyi mmemdefine vibaya. Jana tajiri hakulalamika wala kulalamika, ila kaja kufanya ufafanuzi watu wanaomkosoa kwamba hatoi Ya kulalamika ni kule anasema kama kipindi kile nyuma kwamba anatoa hela anapata hasara, kule ndo kulalamika.
Hatoi pesa.
Ila jana kaja kukosoa watu wanaosema kwamba Hatoi pesa.
Hatoi pesa.
Na ukisikiliza speech ya tajiri, tajiri anuniwi.
Tajiri?
Anuniwi. Tajiri asemwi. Ukisikiliza za tajiri asemwi, tajiri anuniwi. Ukimsikiliza vizuri kuna kitu utakigundua, ndio utakuja kugundua sisi hapo ambao tunaonekana tunalopoka kila siku, utakuja kujua tunamaanisha nini.
Kwa namna gani?
Ukimsikiliza vizuri tajiri Mo Dewji kwa umakini, ukiacha mapepe, utakuja kugundua kwamba sisi ambao tunaonekana tunalopoka kuna kitu tunakimaanisha.
Na hoja.
Sisi ukisikiliza speech zetu, press yetu tuliongea, tulikuwa tunakaa yale maneno yanayoongea Mo ndio tunaongea sisi kwamba tajiri pesa anatoa. Uongo?
Mlisema
tajiri pesa anatoa, hela inafanya kazi gani? Ndio big point yetu sisi.
Pesa inaenda wapi?
Wapi? Nilitarajia tajiri aje aseme sitoi pesa, tungeshushuka. Tajiri anakuja kuthibitisha mimi pesa natoa, na tena sio pesa natoa pesa nyingi, na akaamua afanye calculation ya hiyo pesa. Kama tunaamini wana Simba bosi hatoi pesa, au kama kuna kiongozi anaweza akathibitisha bosi hatoi pesa, aje atuambie muongo hatoi pesa. Na kama tukikaa kimya, tukinyamaza, tunathibitisha tajiri anatoa Kwa sababu kaja mbele ya hadhara kaongea anatoa na kapiga mahesabu.
Anatoa pesa.
Kama muongo uje mbele utuambie bosi wenu muongo hatoi pesa. Kwa sababu kumbuka Simba tunapitia paka mapito, yani mapito. Hakuna mwana Simba anafurahia na matokeo. Hapa tunamtafuta mchawi. Ndio maana unaona hadi bosi anakuja anasema hela anafanya nini natoa. Ingekuwepo atafutwi mchawi. Ingekuwepo Simba imefanya vizuri, Mo asingekuja mbele na kusema anatoa pesa. Paka Simba Mo anakuja mbele na kusema anatoa pesa, inamaanisha watu hawako sawa. Kwa hiyo na si viongozi tusifiche ugonjwa kwamba eti tuko sawa, Simba iko sawa. Simba ingekuwepo sawa tajiri jana asingeongea. Tupige calculation kidogo. Mo kasema kwa miaka 8 katoa bilioni 80 na point ngapi sijui.
87.
87, bilioni 87.
Ambayo bilioni 87 kwa miaka mingapi? 8. Tutumie hesabu ya kawaida, jiografia tu ya kawaida, tutumie mathematical table au statistical data.
Wasomi hai.
Kitaalamu hiyo. Tutumie quadratic equation and empirical formula. Tutumie sasa. No, yaani tunatumia without for figure. Tunahesabu tu vidole hivi. Bilioni 80.7 ukigawanya kwa mara mbili unapata bilioni 7, ukigawanya kwa mbili unapata bilioni 4, bilioni ngapi? Unapata bilioni ngapi?
Bilioni 87.
Bilioni 87 unapata bilioni 43.5.
Yes.
Si ndio? Bilioni 43.5. Twende hapa sasa. Utuelewe sasa sisi tunazungumza nini. Hii elimu tulize kichwa.
Nimetulia.
Wote waandishi watazamaji wote wasikilize na msikilize watu waelewe.
Wawe makini.
Mjue sisi tunahoja nini. Hii bilioni 4, bilioni 40 point, bilioni 43.5 ya misimu mingapi?
43.
Minne.
4.
Bilioni 3, bilioni 40.3.5 tena misimu minne mingine. Kuanzia mwaka wa kwanza mwana anaweka hela bilioni 4 ya kwanza, bilioni 40 ya kwanza. Mafanikio ya Simba imechukua ubingwa misimu yote.
4.
Misimu yote. Simba imechukua kombe la FA mara ngapi? 3.
Mara tatu.
Ngao ya jamii ngapi?
3.
Simba hiyo imecheza robo finali ngapi?
3.
Klabu bingwa. Simba hiyo timu imetoka nafasi ya 80 mpaka nafasi ya 10. Misimu hiyo kuna nafasi ngapi Simba imepita hapo?
4. Nafasi nyingi.
Hiyo ndio bilioni 4, bilioni 40 ya kwanza ya kina Spop hiyo.
47 hiyo.
Hiyo ya kina Spop hiyo, 40 ya kwao hiyo na Mo. Turudi katika bilioni 43.5 ya kina Mangungu na Mo tena. Turudi huku divide. Bilioni za kina Mangungu mpaka sasa hivi msimu wa 4 tunamaliza. Tumecheza robo finali za klabu bingwa 2, finali ya kafu 1, ngao ya jamii 1.
2.
Upo.
Nipo.
Timu imetoka nafasi ya 10 mpaka nafasi ya ngapi? Ya 5.
Ya 5.
Nafasi ngapi zimepanda?
5.
5. Kuna kitu gani umegundua mwandishi hapo? Nini umegundua? Tumetumia mathematical table.
Kwamba kuna upigaji.
Nini umegundua? Mandala akiongea mbaya, Dr. Mo akiongea mbaya. Elimu. Elimu, waambieni watu wasome. Waambieni watu wasiwe na mawazo ya kumezeshwa. Fikiria mwenyewe. Mzungu anakuambia think before you do. Fikiri kabla hujatenda. Fikiria mwenyewe, usitumie maneno ya kuambiwa. Narudia maneno yangu, kama tajiri anaongea sahihi, viongozi wa Simba hawana haki tena kukaa pale.
Kama tajiri
Kama kweli hiyo bilioni 80 imewekwa, hakuna kiongozi wa Simba kwa uongozi anatakiwa akae.
7, yes.
Kwa mahesabu niliyokupigia mimi, kama kweli imethibitika bosi kaeka hii hela, sisi hatuwaonei, wana haki ya kuondoka pale. Kwa sababu bilioni 43.5 ya kwanza kazi yake inaonekana. Timu imetoka kwa 80 mpaka kwa nafasi ya 10, nafasi 70 nzima imeruka. Nyinyi timu mmetoka nafasi ya 10 hadi ya 5. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Nafasi ya 10 hadi ya ngapi? Ya 5.
Ya 5.
Hamjachukua kombe lolote. Hamjachukua kombe hata FA. Mmechukua ngao ya jamii moja, mmecheza robo finali 2 na finali ya kafu moja. Hii bilioni 43 hii imefeli. Tafsiri yake sisi tunapiga kelele, hela ipo inatoka bilioni 43. Kwa nini tufeli? Ukimuona Simba au Yanga anafeli, shida inakuwaga ukata wa pesa. Hela ipo, kwa nini timu ifeli? Tafsiri sahihi, viongozi sio sahihi.
Viongozi
Sio hiyo ndio tafsiri. Hapo nimetumia mathematical table.
hoja inarudi pale pale.
Yaani ndio hapo utakuja kugundua sisi tunaongea nini kila siku. Na ndio maana kuwasikiliza wazee ili kutetea uongozi, wanamshutumu tajiri atoe hela. Wanajua kwamba ikigundulika tajiri anatoa hela, hatia hawawezi kuiruka.
Hawana pa kukwepa.
Ndio maana ukasikiliza wazee ambao wanatetea uongozi, hoja yao ya msingi, bosi atoi
Hatoi pesa.
ili wapate kujitetea. Wao wanajua kazi ya Mo ni nini? Wao wanapokimbilia, utaka kugundua watu wa ajabu, angalia wanapokimbilia. Wanakwambia eti oh, tajiri anatelekeza timu, atembei na timu. Tajiri kama kocha yule.
Yaani tajiri kaa kocha.
Atoe motisha.
Kaa kocha, nakuuliza swali. Hawa wanacheza namba ngapi?
So, wanaona upande wa pili.
Kazi ya tajiri ni kutoa pesa. Hadi GSM atembee na timu, anatembea na timu engineer. Wewe GSM mkuta anatembea na timu, yule ni tajiri. GSM anatoa hela, engineer ndo anahangaika na timu kutoa motisha. Kazi ya kutembea na timu Mangungu. Sio Mo, tajiri kazi yake ni kutoa pesa. Kama unavyoona Yanga, engineer anatoa hela na GSM anatoa hela, engineer anatembea na nini? Na timu. Ndio Simba, Mo kazi yake ni kutoa pesa, akasimamia miradi yake huko Ujerumani si wapi. Mangungu ndo mwenyekiti wa Simba Sport Club, atakuwa isimamie yeye anaotoka ili timu ifanye vizuri. Au na mechi moja atembee na timu yeye ka kocha. Beki aliza namba 10 yule.
Hatari.
Haya sawa, Mo atembee na timu. Forward yule kawa nini Mayele. Akicheza mbele haya kushinda hivi.
Ama ni Kamara. Ama ni Kamara.
Tumieni akili. Tunashindwa kujifunza hata kwa Yanga. Wewe shaka mwana alibu GSM anatembea. GSM anaonekana katika matukio makubwa kama Yanga Day, Simba na Yanga ndio unamuona. Sometimes hata mechi mengine umuoni Haribu GSM. Lakini engineer unamuona kila mechi. Leo hii dhambi zenu mmoja kumpa tajiri eti tajiri atembee na timu, katelekeza timu. Atembee na timu yeye basi ile la kupanda wachezaji. Tuache kuongea vitu ambavyo havieleweki. Tuelewe tunachokizungumza Simba. Simba sasa hivi haieleweki. Kwa sababu kuna vitu vingi hivi anaangalia tumbo lake, haangalii timu. Mwe mwangalie Mo alichokifanya hiki. Ukisikiza speech yake unaweza ukaona akatuletea siasa kweli. Ukisikiza speech yake unaweza kuona kweli akatuletea nini? Siasa. Lakini anajua thamani ya mashabiki wanachozungumza, anachokiumia wanakijua. Tofauti na mwenyekiti wetu Mangungu. Mangungu wewe ukiongea anataka kutishe. Wewe ukiongea eti wao sijui nini, atakajibishane. Machungu ya mashabiki. Njoo na kauli za kisiasa basi tukuelewe. Wanasema kweli mmeumia, mmezungumza hivi lakini tutaangalia cha kufanya. Njoo, sio unaanza ati oh. Hawa wanaopiga makelele hata kadi za wanachama hawana. Kauli ni nini sasa? Yaani tafsiri nini? Unapokuja kusema eti wanaozungumza wenyewe ni mwachunguza wote hata kadi za wanachama hawana. Yaani kwa tafsiri yake mashabiki hawana thamani, si ndio? Hauna kosea.
Uko sawa?
Kwa maneno yale aliyoongea juzi, tafsiri yake tukisema tutafsiri maneno kwamba mashabiki hawana thamani kwa Simba, wenye thamani ni wanachama, wakati Simba ina wanachama wadogo kuliko mashabiki. Huyo Jeruti ameweka kwa kutegemea mashabiki. Huyo Mo kaeka anategemea mashabiki. Ile Mbete anakuja kwa kutegemea mashabiki. Wanachama unao wangapi? Leo tuchukue maneno yako mwenyekiti, tutembee nayo kama unavyosema, sio unavyotutenga eti mashabiki hawana kadi wakae pembeni. Hao ni mashabiki. Na ndio kauli kubwa hata za machawa wao. Hata machawa wao wanadiriki kuwakataa mashabiki. Leo hii waulize wa machawa, waulize kati ya mashabiki na wanachama wepi wengi wa Simba. Timu inategemea nini?
Mashabiki.
Timu inategemea tena bora hata Yanga ongea hivyo, sio Simba. Simba ndio inategemea mtu wa mgongo wa Simba ni mashabiki, kati ya wanachama na mashabiki. Utu wa mgongo wa Simba ni mashabiki. Leo hii mnavyosema vibaya mashabiki eti haturuhusiwi kuongea shabiki. Sawa, sisi shabiki tunakununua majezi ya Azam. Sisi mashabiki tunahamasishana, mashabiki tunaenda kununua jezi ya Azam, tunaenda Azam Day.
Hatari, imefika mbali sana.
Inakuwaje? Inakuwaje? Wajiulize swali, inakuwaje? Waache maneno kwa kila watu. Sikiliza. Kadi ya mashabiki, kadi ya wanachama, narudia. Kadi ya wanachama ni kitambulisho. Mapenzi ya timu yapo katika moyo. Unaweza ukawa na kadi ya wanachama na ukawa Yanga. Na unaweza ukawa Yanga ukawa na kadi ya wanachama ya Yanga na ukawa Simba.
Simba, yes.
Zile ni vitambulisho. Kwani babake Ally Kamwe sikampigia simu babake juzi na kutengenezea kadi? James Ally Kamwe angekubali niletee kadi, si angetengenezwa kadi?
Kutengeneza.
Moyo wake angekuwepo Yanga.
Ungekuwepo bado Simba.
Kadi sio moyo. Inawezekana nyinyi wenye kadi wengi nyinyi ndio Yanga. Hawa wenye kadi wanajisifu na kadi ndio Yanga. Kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa mtu mwenye kadi maisha yake yote anataka alipwe tiketi, anunuliwe jezi kisa ana kadi. Hawa mashabiki ndio wananunua jezi. Acheni kwa bagoa mashabiki na wanachama. Yaani ukimwona mshabiki wa Simba anakuambia yule shabiki tu anaongea, huyo ni akili zake na zero brain. Narudia, ukimuona shabiki wote anakuambia au mtu wote anakuambia eti hao mashabiki tu sijui wanaongea ongea mashabiki, huyo atakuwa ajitathmini. Thamani ya timu ni mashabiki. Kama kweli hamtaki timu yenu na mashabiki, tengenezeni kadi za wanachama. Hamtaki. Thamani inatoka wapi ya timu?
Kwa mashabiki. Kwa hiyo kuna muda mnapoongea pointi zenu, angalieni mnalenga nini, mnazungumza kitu gani. Yule tajiri ya sehemu hii.
Tajiri asema.
Ah we.
Na tajiri amezungumza kitu kimoja kwamba bado malengo yake ni yale yale, kuhakikisha kwamba Simba inachukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa hivi tunaona kama mnanyang'anywa wachezaji kwa taarifa ambazo zinasambaa. Zimbwe pia anataja kuondoka Msimbazi, umeona, lakini pia kuna wachezaji wakubwa wanatajwa, Celestine kuwa kwamba mlikuwa kwenye vita na Yanga, mwisho wa siku Yanga wamewini. Tajiri anasema anatoa pesa. Ligi ya mabingwa barani Afrika inahitaji quality kubwa ya wachezaji. Unaona hilo linaenda kutokea?
Unajua mimi sitaki hata kuzungumza masuala ya usajili kwa sababu tushaaminishwa kwamba wachezaji wala tukuwataka. Wapo wachezaji ambao tumewapoint ambao tunawataka. Tushaaminishwa, tunaaminishwa kwamba Zimbwe haondoki, lakini japo taarifa za chini kwa chini zinasemekana Zimbwe anaenda Yanga. Lakini mimi sitaki nizungumzie sana, nasubiria tu matokeo tuone inakuwaje. Huu msimu mimi naona umenijia vibaya kwa upande wangu. Yaani hata kuzungumzia usajili sitaki kwa kweli. Yaani najisikia vibaya hata mnazungumzia usajili unaongelea nini? Msemaji ndo ashakwambia tulia, kuna kuja mchezaji akitua maji anaenda hadi Morogoro. Watu subiri tuyaone maji yaende Morogoro. Sasa tunafanyaje? Msimu uliopita msemaji katuambia kwamba anakuja striker mrefu kuliko goli, kaja striker ndunje hivi.
Stefani Mukwala.
Yeye alimwambia mrefu kapita hadi goli.
Kuliko goli.
Haya kaja hivi.
Shoti.
Haya, sasa tunafanyaje? Tusubiri. Ila anasema kitu akielewe. Kuna vitu hivi vimetugusa sana msimu huu. Tena hasa viongozi wa Simba. Sisi tunavyosema, kwanza unakataje kusemwa kiongozi? Kwa nini ukatae kusemwa? Rais wa nchi mwenyewe anasemwa, rais wa nchi, wananchi wake wanaongoza wanamsema. Hamna, yani uwezo kuongoza watu wote wakawa wanakukubali wewe. Lazima wapinzani atakuwepo. Ndio maana hata nchi yetu kuna wapinzani wapo, Chadema si nini wapo. Kwa hiyo hata kwenye mpira hivyo hivyo watu wanaoongoza Simba sote Simba nakukubali. Kwa hiyo kusema ni moja pati yako ya kazi yako. Yaani kiongozi kusemwa na mashabiki moja ya kazi yake. Hao mashabiki wanaokusema ndio hao wanakusifia. Wanakusifia kwamba umefanya vizuri, ukikosea unafanya vibaya. Hata madaraja umeona haya ya hayati Magufuli kajenga. Wasa wanamsifia kwa ajili ya madaraja.
Yes.
Je, Magufuli angeongoza asingefanya chochote, watu wasingemsema hapo?
Wangemsema.
Hiyo kawaida, yani kusemwa kupo baba. Yaani ukiongoza watu zaidi ya watu 10, yani subiria kusemwa na kusifiwa. Kazi ni mbili tu, kusemwa na kusifiwa.
Siwa.
Kwa hiyo kiongozi bora atakuwa apokee maoni yote ya uchungu, maoni ya sukari. Yaani kiongozi bora yote duniani, maoni yote atakuwa apokee kwa watu unaoongoza, kwa sababu kila sio kila watu mawazo hawafanani. Yaani watu hawezi kukua mawazo yote hawafanani kukubali wewe, na mtu hawezi kukusema bila sababu. Mimi siwezi kuibuka tu mandani mseme kiongozi bila sababu. Nasema kitu ninachokisema kinaonekana. Timu imekosa ubingwa misimu minne mfululizo. Timu tumefungwa na Yanga mara 5 mfululizo. Ninyamaze, nicheke, niwe chawa, nifurahi tu, nipongeze uongozi kama wanavyofanya wao sasa hivi. Hamna uongozi bora kama huu. Kabisa unaongea kwenye mic eti hamna uongozi bora kama huu. Kabisa ni wewe mtu wa mpira unajua mpira. Target ya timu ni nini? Main target ya timu kubwa kama Simba ni nini? Ni kutoa vikombe. Unatoa vikombe misimu minne unasema hamna timu bora kama hii. Wewe unasemaje? Mimi nikusikilize nikuelewe. Ile Simba kina Miquissone nisemeje ile? Simba kuchukua ubingwa mara 5 mara 4 mfululizo nisemeje? Simba kumtoa AS Vita pale nisemeje mimi? Nije niseme Simba hii hamna bora timu kama hii? Huo ni upotofu wa fikra, lazima tukubaliane. Timu kweli imepiga hatua, lakini kuna sehemu timu imewiki. Timu kweli imepiga hatua, lakini kuna sehemu timu imewiki na sehemu iliyowiki ni sehemu ya viongozi. Kwa hiyo asitumie vivuli vileo kuja kutisha watu ili kututisha tusonge ukweli. Sio kweli tunaongea. Kama kweli Mo hajatoa hizo hela aje abishe. Na kama kweli Mo katoa hela hizi akazitoa, hawana haki ya kujitetea. Kama tajiri katoa Mo, kwa nini tufeli? Kama kweli Mo yani hapa ni mtego, mmoja akaweka mtego. Ili ujisafishe, uje mbele ujiseme muongo bosi hajatoa hizo hela. Tunamrudia tena ni muongo. Kama kumbe bosi anatudanganya. Kama umekubali umekaa kimya umekiri kwa bosi katoa hela, huna haki ya kujitetea. Huna haki ya kujitetea. Huu mtego, bosi kaweka mtego baba. Pin. Do you understand pin? Yale alichokifanya jana tajiri, kaeka pin kati ya mashabiki na viongozi ambao tunawasema. Bosi ashatoka hadharani kasema mimi natia hela naweka wanangu, ubingwa tumekosa, tunafanya vibaya misimu minne. Lakini mimi mizigo nafanya nini naweka.
Natoa.
Na yeye sio kazi yake kuzurura na timu. Yeye kazi yake ni kutoa hela. Kashafanya kazi yake. Au unamlaumu nini mtu? Haya, unalaumu nini? Tayari kashasema mimi mizigo hiyo hapo.
Unamlaumu nini? Na ndio kazi ya Mo. Yule sio beki yule atembea na timu akakabe. No. Yeye kazi yake atoe hela beki alipwe. Kina Mangungu simamieni hela hizo hapo. Try again simamieni hela hizo hapo. Mizigo imetoka imefanya kazi gani? Kama tukutaka tumlaumu Mo sasa hivi, watoke mbele waje wakanushe
kwamba pesa haijatoka.
Mo muongo hajatoa hela hii. Kama kiafiki kwa hela imetoka, hawana haki ya kujitetea, wanatakiwa out, out, out.
Nje.
Mtego huu baba.
Mtego.
Wewe unamsikiza tajiri ovyo ovyo juu kwa juu unakuja tu hapa. Sisi tunaelewa ni mbili. Tushaelewa boss kaeka mtego huu. Sisi tunajua hapo huu babu mtego huu. Kwa sababu kuna watu wanasema boss atoe hela ndio sema yao kujificha kichaka. Hata tajiri kashasema mizigo natoa hiyo hapo. Hatuambie kaka Mangungu shida nini? Yule tajiri mizigo katoa, imejaa mizigo hiyo hapo.
Kama pesa ipo shida nini?
Simba anafanya vibaya, shida nini? Bilioni 43.5 imefanya kazi gani misimu minne? Tunataka tuone kazi yake nini? Oh, timu imecheza robo finali mbili sawa, ni hatua lakini sio mafanikio. Oh, timu imecheza finali ya kafu sawa, ni hatua kubwa, sio mafanikio. Mafanikio timu kuchukua vikombe. Hiyo ndo furaha ya mashabiki wote wa mpira. Je, umefanikiwa? Utupe maelezo. Sio unaanza tena oh, sijui ukaongea mwanachama. No. Sisi tuna haki ya kuongea kwa sababu sisi ni mashabiki wa timu. Sisi mnatuongoza. Kwa hiyo tunapoona tutoe maoni yetu na maoni yetu sisi utoke. Yaani huwezi kunipangia mimi cha kusema. Sisi tunatuongoza, sisi tunawasifia kila siku, kila day. Sisi tuna haki ya kutoa maoni. Tulichoona mimi mawazo yangu ya mwisho kwamba uongozi kama hela imetoka bosi katoa, toka. Ndio maoni ya mwisho. Sina maoni mapya. Yaani mimi sina cha kuongeza tena hapo kuwekea sini hamna kwa kweli. Mimi sio mnafiki bwana.
Mandala, ombi lenu mashabiki na wanachama wa Simba, mara ya mwisho mmekutana na waandishi wa habari, mlihitaji uongozi uwaite mfanye kikao. Ukulitarajia hilo, labda tajiri anaweza akazungumza kukutana na nyie mashabiki muweze kutoa madukuduku yenu kama ambavyo mnahitaji kwa kiasi kikubwa.
Ndio hivyo klabu yetu inavyoendeleshwa. Tumeomba mkutano ufanyike ili tujue cha kufanya. Na mimi naomba ombi tu Simba ibadilishwe mfumo, si ubadilishwe katiba. Kikao chetu kikubwa, mkutano mkubwa unafanywa kila baada ya mwisho wa msimu. Ili wenye madudu watoke kwa wazuri wa Yaani hiyo tarehe mwezi wa 12 uko mbali. Yaani msimu ukiisha tu, mkuu mkutano umekaa pale. Ah, wewe virago kwenu. Wewe virago kwenu, tunataka Simba mpya. Iwe hivyo kama usajili vile. Hii yote hii tunasababisha mambo kwa tarehe 12 si tarehe ngapi mambo yote. Lakini kwa pale mwisho wa msimu unaisha mkutano mkuu. Ah, wewe umefanya nini? Ah, virago beba begi lako kwenu. Tunataka iwe hivyo yani. Na si tena timu yangu ilivyo. Haya mambo yakisha tujifunze. Vyeo vikubwa vyote watakao kwa kima cha chini cha hela ambayo watakuwa umiliki. Kama huna hela uruhusiwi kugombea cheo Simba. Kama Marekani.
Usiende kwa njaa.
Kama Marekani vile. Vitu kwa mfumo huo. Hawa wanataka cheo cha mwenyekiti au unamiliki nini na nini? Oh, sijui mimi nina baskeli au ufai. Unataka mwenyekiti wa Simba una nini na nini tunakutathmini. Hapa mimi ninamiliki, nina sheri, sijui nina magorofa, sijui nina mameli. Kwa siku naongeza shilingi ngapi? Kwa siku naongeza milioni 6, sijui tuna calculation hapa tunaangalia okay. Unataka sehemu kifeli utatusaidia. Ah, njoo ongoze. Kama Marekani ndo Simba iwe hivyo sasa. Mimi ndo mawazo yangu yote mimi nataka Simba iwe hivyo yani. Maisha yangu yote umeona kipindi Hans Poppe yupo? Umemwona yule? Unakumbuka vizuri?
Nakumbuka.
Simba ushakusikia kelele?
Hakuna kelele.
Kwa nini? Mjomba la mizigo.
Hakuna njaa.
Ah. Fuba.
Badala tumalize na pesa ipo.
Mjomba la mizigo yule.
Kwa wengine
Unakuja kuongoza timu kubwa hela huna. Sina matokeo yake haya sasa.
Unampiga tajiri.
Ah. Piga njoo na mizigo, una mauli yako ya mafuta 30, una mabeli huko sijui wapi, yes njoo unatufaa kuongoza Simba. Tuweke mfumo huo Simba kutoa mwekezaji. Sports Club mwenyekiti awe Mo.
Mwenyekiti?
Awe Mo. Ndio mwenyekiti wa timu nzima yote, yeye ndio awe nani? Mwenyekiti. Wawekezaji waje wengine. Yaani wote tunampa asilimia zake za uwekezaji. Alafu tunamchagua kwa mwenyekiti wa Simba basi.
Kazi imeisha.
Mwenyekiti mmoja tu. Anawekwa na NE pale, anawekwa na nani huyu? Tunamuita nani huyu? CEO, tunaweka na wajumbe wa bodi wazidi watatu basi.
Kikao na watu wanne tu basi. Sio kikao mimeza huko amejaa watu hadi kule msululu. Huku mijitu hadi kule, huku mijitu hadi kule amekaa kinachofanyika tunakosa misimu minne. Mwenyekiti abaki mmoja Mo, atafutwe CEO, atafutwe maubodi, wajumbe wa bodi kadhaa, basi waje wawekezaji wengine, sio timu iendelee. Haya mambo haya mambo mengi haya, benchi hadi kila kundi zima ni kama timu ya mpira, yani ukitoa timu ya mpira wachezaji 40, huku naye kwenye bodi kuna viongozi 80.
Hatari.
Mimi mwenyewe ukinipa Simba nataka nile hela bwana. Sasa kuna mtu asota kakula. Ndio kitu ambacho hatutaki. Mimi mwenyewe napiga kelele hapo nigei Simba, nafikiri mimi nitakaa hapa nitakumbuka kujenga kiwanja. Nitakumbuka Simba niwe mchezaji. Haya milioni 500 imekuja Simba mchukue mchezaji. Wako wachezaji wa milioni 30 kibao.
Wapo wengi.
Kwa nini sipige? Ndio vitu ambavyo hatutaki. Ushaelewa? Hiko kitu ndio sisi hatutaki. Tunajua mimi mwenyewe mimi hapo mbona napiga makelele. Ndio nipe nafasi kakae kwenye bodi pale. Wewe kwa akili yako niache kutengeneza maisha yangu mimi nitengeneze Simba. Mimi nina kichaa.
Sababu ya zako.
Lakini anapokuja mtu doni mwenye tajiri wake pale, yeye mwenyewe ana hela, kwani asitengeneze timu? Kwani asifanye mambo makubwa? Ndio maana tunapigania, tunataka mwenyekiti wa Simba awe Mo peke yake. Yeye ndio mwenyekiti, wawekezaji wengine waje. Basi CEO mambo yameisha. Kwenye kikao na watu wa sita tu wamekaa huku kimeza kimeza, basi shughuli imeisha, discussion, mzigo umeenda. Wewe sururu hapa hadi kule. Bajeti yake shilingi ngapi unajua kile kikao peke yake? Bajeti yake unanunua chama kikao kimoja. Bajeti ya Simba kikao chama anakuja Simba.
Anakuja.
Bajeti yake. Havikifanyika viwili, haujamleta Mayele.
Wameongezea kitu hapo. Mandala, tumalize na hili. Kwenye haya ambayo yanaendelea kwenu, tajiri amezungumza, nyie pia huwa mnazungumza. Wenzenu bado wanajenga timu, yani wenzenu wanaboresha kikosi. Mnaona dalili za ubingwa hivi karibuni ama ndo mnaendelea kupotea?
Ubingwa wapi? Tusubiri tuone. Ndio mimi sasa mimi nanyamaza tu sasa hivi, niongee nini? Sitaki niongee mwisho wa siku maneno yangu mkaeka zile if your moment. Sasa mimi nishajifunza.
A few moments later.
Nishaekewa sana zile, nishachoka sasa hivi. Kila nikijangana najiona mimi ndio if your moment later. Siku ile pale uwanja wa Taifa bana nilisema. Nikaanza kama nakumbuka, afu mimi nashangaa watu wanatushangaa. Pale uwanja wa Taifa nilikuwa namsifia Mangungu ile mechi ile. Nikanamsifia pale Mangungu ile siku uwanja wa Taifa pale. Mimi najua Mangungu alichokifanya, Yanga timu ndogo, hatuwezi kuwatangazia mechi, upumbavu tunasifia. Mwisho wa picha tunakuwa katika FM moment later.
A few moments later.
Sasa mimi mambo sihataki tena mimi sasa hivi. Mambo mimi nataka ni watu hapo nige F moment, si F moment. Mimi nataka.
Yaani Mandala ni kama umekata tamaa kabisa.
Mimi sitakupa tu kitu cha kawaida. Mimi niliojiwa pale. Manara alinifuata, Mandala unasemaje? Nikaanza kujimwaga sasa. Mimi nauelewa uongozi lengo lao hawataki kuambia Yanga. Kwa sababu akiambia Yanga, Yanga timu ndogo kama Mtibwa, tunaambiaje Yanga? Yanga ni kitimu kidogo kidogo kama Kimtibwa. Yanga unakuja tu kama hivi unamfunga unaondoka. Haya twende uwanjani.
A few.
Unakula mbili zangu unatoa chozi hili. Wanaweka fair moment, mimi nataka. Sitaki. Sasa hivi mimi sitaki, mimi yangu macho tu hivi. Sajilini twendeni sawa. Mchezaji huyu sisi haya sawa tunaenda tunaangalia tu. Haya twendeni uwanjani. Haya Mandala anasemaje kuhusu mechi? Ndio mpira. Sasa hivi nataka msimu kwanza niwe mchambuzi. Sasa hivi nakuwa shabiki mchambuzi.
Mchambuzi.
Yaani naichambua Simba imekosea, anasema hapa Simba imekosea hivi hivi. Sisifii tena.
Kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni kuchambua tu.
Kama imecheza vizuri, kama imecheza vizuri naisifia. Simba leo imecheza vizuri, imepiga transformation, si pass ndio maisha yangu atakuwa hivyo. Kwa sababu mimi nimechoka zile momenti. Unasifia kitu kesho unakuja unazibua mdomo.
Hatari.
Nashukuru bwana wewe.
Haya Mandala, asante sana.
Poa.
Huyu ni shabiki wa Simba na mwanachama Mandala. Amezungumza mengi zaidi, lakini hapa mwishoni kidogo ametufurahisha. Anachokiogopa sasa hivi ni a few moments later, mara baada ya kuzungumza vitu ambavyo vinaenda kuwa tofauti. Tumezungumza mengi kubwa zaidi kuhusiana na kauli ya tajiri hapo jana. Ametoa tamko lake kuhusiana na wale ambao wanadai kwamba hatoi pesa. Ameweka hadharani kiasi ambacho anakitoa takriban milioni 87 amewekeza ndani ya Simba. Sasa mchawi ni nani? Kwa nini pesa zinatoka lakini mafanikio ya Simba imekuwa ngumu ndani ya misimu minne mfululizo? Tuko hapa Mtanange TV, endelea kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo. Langu jina ni Salome Nafsar, nyuma kamera ni Kenny Junior. Asante.